Hii ground ni kubwa na ninaamini tukianza kupigana hiyo itakuwa vita ya UDA na Azimio.
Watu wengi
Inafika hata wakati nani Simba Arati aliona kimeumana, Osoro akamfight, alimchapa. Inafika mahali unafungulia mkono. So kama Dennis Wanjala ako na kifua mzuri, anaweza block ngumi yangu mzuri nikirusha, akuje. Awache kusema nitapigia Ndindi Nyoro, nitapigia Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah ni nani? Who is Kimani Ichung'wah in this country? Kimani Ichung'wah ni nani? Mimi nataka niambie Dennis Wanjala, hii pesa unapewa shilingi 10 10 ya kukuja hapa nayo na kuanza anaingiza bibi yangu kwa maneno yenye haiko. Unajua bibi yangu alikasirika kwa sababu bibi yangu hajui kisiasa. Hajai husika kwa mambo ya siasa. Anasema ati huyo bibi yako atakutafuta, atakukosa mbele ya kamera. So mimi nataka niambie Dennis Wanjala, leo hii hata msumari ikinigwara tu, juu utajua Okanga ako na watu. Hawaje kufanya hii ujinga ujinga, alafu anakuja kuongea live ati tutakuja, nitapigia Kimani Ichung'wah. Kwani nani hana namba ya viongozi? Mimi niko na namba ya Raila, Wajackoyah, Eugene Wamalwa. Raila na Kimani Ichung'wah nani mzito? Kimani Ichung'wah ni mtoto mdogo mwenye hata hajui kukojoa, bado anajikojolea kwa longi. Mtoto mdogo tunataja mbele ya watu. Tunataka kinara mwenye amekomaa kiakili kama Raila Odinga. Kimani Ichung'wah unaambia watu ati nichukue hii simu nipigie Kimani Ichung'wah saa hii tuone akilala kwa hiyo nyumba. Mimi nataka niambie huyu kijana, unajua hii bodaboda ambaye anafanya, anafikiria, anasema mimi sina kazi, ati niko na shida. Mimi sina shida venye anafikiria. Ningekuwa na shida sana, singekuwa nakuja na chopa. Yeye hata kuota ataota tu amepanda chopa. Ataota tu ndoto na hiyo siku ndiyo atakufa. Sisi watu wa Azimio, ukiangalia Omosha akienda nyumbani anaenda na chopa. Mimi nikienda nyumbani naenda na chopa kuonyesha tuko na pesa. Na saa hii nimeacha ndege 5,000, naenda na 9,000, nakaa kwa VIP, VIT kule wadozi mahali wanakaa. Hiyo ndio ndege mimi nakaa. Kuonyesha kiwango yangu bado inaendelea kupanda. So huyu Dennis Wanjala aache hiyo kelele yake. Yeye kama amepewa pesa na Kimani Ichung'wah apee vijana, juu alisema atanunua vijana wanipige. Kama amepewa pesa na Kimani Ichung'wah ama na nani wakuja and fight, I'm ready. Mimi niko tayari. Mimi niko tayari kwa watu sita wale watakuja, wawili meno nje ama watatu. I'm ready.
Ama ni vile siku hizi pia ulienda karate.
Natembea kama nimejipanga, na ndio maana nikaenda boxing. Ndio maana na train karate saa hii kung fu. Na train mbaya sana. Hata jioni niko zoezi. Unajua maenemy ni wengi. So ukikuja kukabiliana na mimi, kuja ukijua unaenda kukabiliana na nani.
Ni style gani ya vita maybe unaona unaweza tumia yenye umezoea?
Sasa hii kwanza hii mkono ni amani.
Ehe.
Hii ni peace.
Ehe.
Ukiona nakupatia hii mkono ni peace. Ukiona natoa hii, sasa ujue wewe umeisha. Tunafundishwa hii mkono ni peace. Hii mwalimu ananiambia Okanga, hii ni peace.
Inaitwaje kwa lugha ya karate?
Hii ni kushoto. Hii ya kushoto.
Kwa lugha ya
Hiyo usijali. Hii nimekuambia, hii mwalimu ameniambia ni peace. Hii.
Ehe.
Nikitoa hii. Hii nikitoa, ujue sasa hapo ni kubaya. So mimi sina vita na mtu yoyote.
Unatumia teke pia. Nuru, unatumia teke.
Na mimi siwezi chokozana yote.
Ehe.
Na train vitu zote.
Miguu na mikono.
Miguu, mkono, kichwa. Vitu zote na train. So mimi naomba Wakenya tukue na amani, tuvumilie uchumi ngaji imepanda, lakini iko siku tutakuja kukula matunda ya nchi yetu ya Kenya.
Watu wa subscribe kwa Nuru Okanga.
Okay, watu wa subscribe kwa Nuru Okanga, na pia kule nyumbani naenda MCA, na pia tuko na huzuni kidogo, tumepoteza former MCA Mama Godlive Omondi. Pole kwa familia Mama Godlive Omondi. I think watazika tarehe 2 Disemba na tutakuwa pamoja. I think Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tutaambatana. The first round sasa tuna baba anakuja kwa udi yangu. Nitakuwa kwa hiyo matanga, tutaenda na baba. Na pia kama tutakuwa na mikakati mzuri katika Jacaranda, nataka tuone venye tutapata fare, chukua moshi kimbikimbi, mchukua bunduki, tuteremke huko tarehe 31.
Na tarehe 30 this month, ili tarehe 2 mtupate huko, tuende huko tuzike huyo mama na atembee salama pia the same. Nimeambia watu wangu wa Kholera Ward, kwa sababu maisha imepanda, on Januari niko na project ya vitabu, nataka nipatiane vitabu 2,000 na bairo 2,000 ili watoto wasome. Mimi nimesema mkinichagua watu wangu wa Kholera Ward, nitafocus kwa education, afya na sports, na hii mambo ingine ya chini, bursary na nini na nini na mabarabara. Kwa hivyo mimi naamini watu wangu wananipenda, pia mimi nawapenda na nitajitolea kuwafanyia kazi na kuwatetea, na mnipee power, mnichague kuwa MCA, ndio nikuwa pale assembly nikiongea, nikitoa motion ninaisukuma mpaka inapita. Tukue kama nikimalizia, nataka nishukuru viongozi wetu wa Western. Sisi ndio namba 2 kwa kupiga kwa population. Kwanza nataka machifu wetu Western Region, watoto wapewe ma ID kwa mpigo. Alafu wa viongozi wa Western kuanzia kwa Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Oparanya, lazima muweke mikakati muone ya kwamba Waluhya wataweka aje kura yao block. Mimi nia yangu ni kuhakikisha Waluhya wameshikana, kura yetu ikiwe block kama ya Mount Kenya venye nakujanga block. Tukishafanya hivyo itakuwa easy ama itakuwa rahisi sisi kama Waluhya kupata nafasi ya kuongoza katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu tunapoenda kwa table wanasema Waluhya wa Bungoma wako kivyake, Waluhya wa Busia kivyake, Waluhya wa Kakamega kivyake. Tunataka tukue kwa uniform. Tukikaa kwa table tunaongea sauti moja, Mluhya wa Kakamega na wa Busia wa Bungoma, Trans Nzoia ako pamoja. So ombi langu kwa wale vinara hapo juu, mtafute mbinu venye mtaunganisha Waluhya. Ya mwisho kabisa, nataka nishukuru Babu Owino, sababu nilimuona Babu Owino akiongelesha Raila Odinga akisema ya kwamba UDA saa hii inaingia mashinani kuregister party na ODM bado tumelala kidogo. Babu Owino alisema ya kwamba watoke nje ili wafanye kazi wa register members wa ODM, na akasema ya kwamba ticket inafaa ipatiane kwa yule mtu ambaye ako loyal kwa chama. Mtu ambaye ako loyal kwa chama kumaanisha ya kwamba yule mtu ambaye haezi yumba yumba. Kama mimi Nuru Okanga, itakuwa mashangazo kubwa in 2027 mimi nikiambiwa niende kwa nomination. Hiyo itakuwa aibu kubwa. Mimi si mtu wa kwenda nomination. Mimi ni mtu wa kupewa ticket direct, kwa sababu iwe ODM, niwe ODM, niwe Wiper, inafaa nipewe ticket direct. Kama pia Omosh atajisikia kusimama, although.